Kwa siku ya leo nataka niwafafanulie mambo sita yanayofanyika dunia tunayoishi na yanayofanywa na binadamu wenzetu na wanayetumia maandiko ya Biblia lakini wanayatofasiri vibaya. Jambo la kwanza, dhambi. Neno dhambi. Neno dhambi na neno makosa ni vitu viwili tofauti. Ukitenda dhambi lazima utubu, na ukifanya makosa lazima uombe msamaha, usamehewe. Sasa watu wengi mambo mawili wanaweka kama ni jambo moja. Ule ametenda dhambi, ule amefanya makosa. Kuna makosa na dhambi. Wengi waliojaa wanatenda dhambi, hawafanyi makosa. Na kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu aliwaangamiza waliotenda dhambi, na kuna wengine waliomba msamaha wakasamehewa. Hadi leo ukiomba msamaha unasamehewa, na kama umetenda dhambi lazima utubu dhambi zako ili uokolewe. Sasa neno la dhambi na makosa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kipindi ule mtoto aliyemkosea baba yake hawajasema alitenda dhambi kwa baba yake, walisema alimkosea baba yake na alirudi nyumbani akaomba msamaha kwa makosa yake. Hawajasema amerudi nyumbani akatubu, ameomba msamaha na amesamehewa na babake amemsamehe. Sasa na wewe unayetenda dhambi lazima utubu. Wewe unayetenda makosa lazima uombe msamaha usamehewe. Kuna jambo la pili na la tatu, laana. Wanayotumia neno laana. Neno laana wanayotumia wengi ni watu wanatumia nguvu za giza. Wale hawampendi Mungu, wale hawamjui Mungu, wale hawampendi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu wewe ukiokolewa huwezi kutumia neno laana, utamlaani mtu, utamlaani mtoto wako. Hapana. Mtoto wako, kitu cha kwanza au jambo la kwanza, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Huwezi wewe mzazi kusema utamlaani mtoto wako. Akusikiliza sikusikiliza, huwezi kutumia neno hilo kama wewe umeokolewa. Kama wewe ni Mkristo unamjua Mungu aliye juu mbinguni. Mtoto akitenda kosa unamuombea kwa Mungu, unamwombea mema, unasema Mungu mbadilishe mtoto wangu, mpiganie mtoto wangu, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwako. Ukiona mzazi anasema nitamlaani mtoto, ujue huyo anatumia nguvu za giza. Huyo anapenda giza, hapendi ukweli, hapendi haki, kwa sababu wanayetumia mambo kama hayo ni watu wa gizani, na wengi ndio wamejaa na wanatumia maandiko vile vile. Sasa nataka tuongelee tena neno la giza na nuru, sana sana kwa wale wakiona nimezungumza mimi, kwa sababu hawapendi ukweli, kwa sababu hawapendi nifichue siri zao, wananiita mimi kichaa, mimi punguani, mimi sina akili. Wajichunguze wasijikute wao ndio punguani, wao hawana akili, kwa sababu wanaishi gizani, hawajui ukweli wa Mungu. Kwa sababu yanayofanyika kwenye giza ni machafu sana. Wanaofanya mambo kwenye giza hawajali wengine. Unakutana mama analala na kijana wake, wanakulana wenyewe. Jambo la pili, unakutana baba analala na binti wake, wanafanyana. Unakutana kaka na dada wanafanyana kwa mambo ya giza. Kwao kwa mambo ya giza kumuinua shetani lazima wafanye mambo kama hayo. Hakuna kitu wanaona kama ni kitu kibaya kwao. Wanatenda dhambi, wao wanajifanya kama ni vitu vizuri sana. Na wachungaji wengi wanashindwa kuyataja, kuwaambia, kwa sababu kuna wengine wanaogopa, na kuna wengine hawajafunuliwa, na kuna wengine hawayajui. Nitatoa maandiko ili muyasome. Chukua kalamu yako. Chukua kalamu yako au Biblia, soma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Halafu some Yohana sura ya 3 mstari wa 19 hadi 21. Halafu some Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 27. Na usome Warumi sura ya 13 mstari wa 11 hadi 14. Na usome Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17. Halafu msome wa Efeso sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 14.
Nataka tuchangie huu mstari mmoja hapa wa Efeso sura ya 5 mstari wa 9 hadi mstari sura ya 5 mstari wa 9 hadi mstari wa 14. Nataka tuchangie maneno hayo kwa sababu watu wengi unakutana nikitumia tu kusema bila maandiko, unakuta wanasema majina mengine, wananiita, wananichukia kwa sababu hawapendi kusikia ukweli. Mimi nitazidi kusema ukweli, lazima ukweli uwepo. Nitasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 14. Mstari wa 9 unasema hivi: kwa maana tunda la nuru ni katika wema wote, haki na ukweli. Kwa sababu mimi lazima niseme ukweli, lazima niseme haki na kweli. Mujikaze kufanya ile inayompendeza Bwana, mushirikiane na matendo, musishirikiane, mtazame mbele, musishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa matunda mema, lakini myakemee. Sasa mimi nikikemea wachawi ni kwa sababu siwezi kushirikiana nao. Mstari wa 12 unasema, kwa maana ni haya kusema juu ya maneno wanayofanya kwa siri. Mstari wa 13 unasema hivi, wakati matendo yote yanapofunuliwa katika nuru, tabia yao ya kimtu inaonekana wazi. Mstari wa 14, kwa maana yote yanaonekana wazi inakuwa nuru. Kwa hivi inasemwa, amka wewe unayelala na ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sasa watu wengi wamelala kama wafu. Watu wengi wamelala kama wafu. Ndio maana panasema kwamba amka. Sasa yanayofanywa kwenye siri ni machafu sana, na wengi wanaogopa kuyasema. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye nitazidi kuyasema, nitazidi kuyafichua nuruni. Yanayofanywa kwenye giza ni aibu, ni aibu, aibu, aibu. Mama analala na kijana wake, baba analala na binti wake, dada na kaka wanafanyana, wanakulana nyama. Hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu. Unakuta wanalala na minyama, ni aibu kwa sababu yanafanywa kwenye giza. Sasa kuna watu wengi hawajui kutofautisha giza na nuru. Wengi wanafikiri giza ni usiku kilala, nuru ni mchana. Hapana, ni wale wanaotumia nguvu za giza, uchawi, kuloga, kula nyama za watu, mambo kama hayo. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu ambariki.